Timo Skutra ni afisa maendeleo ya jamii, pia ni mratibu wa shughuli za NGOs katika wilaya yetu ya Mkuranga. Leo tupo na kikao chetu hichi cha jukwaa la NGOs. Kikao hichi lengo lake kubwa haswa ni kuona au kujadiliana mambo mbalimbali ambayo yanatekelezwa na mashirika hususan katika wilaya yetu ya Mkuranga. Na vikao hivi vipo kisheria. Kawaida mara nyingi huwa tunakutana kila robo, lakini kwa sasa hivi imepewa maelekezo zaidi sababu tunaenda kuandaa mkutano mkuu wa jukwaa la NGOs ambao linategemea kufanyika kitaifa Dodoma, ambako mgeni rasmi anategemea kuwa Mheshimiwa Rais au Waziri Mkuu. Kwa maana hiyo sasa maandalizi ya ile mikutano huwa inaanzia kwenye ngazi za wilaya. Kwa hiyo kwenye ngazi ya wilaya kama hivi tunakutana na mashirika pamoja na baadhi ya wakuu wa idara. Lengo letu ni kujadiliana masuala mbalimbali hususan yale ambayo yametekelezwa na mashirika yasiyo ya kiserikali katika kusukuma maendeleo kwenye wilaya yetu ya Mkuranga. Kama hivyo unaona leo tulikuwa na mashirika takribani zaidi ya 20 na kitu ambao tumekutana hapa kwa lengo la kujadiliana mambo mbalimbali. Lakini haswa ambacho tunapenda kukibaini, tunapokea taarifa za kutoka kwenye mashirika, lakini huwa sisi tunapenda zaidi kujua changamoto ambazo mashirika wamekumbana nazo wakati wa utekelezaji wa shughuli za NGOs. Lakini huwa tunapenda kupata mafanikio ambao mashirika yameweza kuyatoa kwenye wilaya yetu ya Mkuranga. Na tunapozungumzia mafanikio, maana tunaangalia kwenye nyanja pana kidogo. Kwanza tunapenda kuangalia ile miradi ambayo wanatekeleza imewezaje kuinufaisha jamii. Lakini pili, tunapenda kuangalia wale walengwa walionufaika ni kina nani. Maana naamini kuyapo makundi mbalimbali kama vile ya watoto, vijana, wanawake, walemavu na kadhalika. Hawa wote ni wanufaika. Lakini pia tunapenda kuona ajira ambazo zimezalishwa na shirika. Kwa mfano pale tumeona kwenye mashirika tu yameweza kuzalisha zaidi ya ajira 146. Lakini hizi ni kwa zile mashirika machache tu ambao wameleta zile takwimu. Lakini ukiangalia unakuta mashirika kwa namna moja ama nyingine utakuta amezalisha ajira nyingi. Sasa vikao kama hivi huwa tunapenda kupata taarifa za namna hii. Lakini pia tunapenda kuona gharama zilizotumika. Gharama zilizotumika, kwa mfano pale tumeona kiasi cha fedha zaidi ya shilingi milioni 100 plus. Lakini ukiangalia na zile ni takwimu chache tu ambazo tumezipata kutoka kwenye mashirika. Lakini ni hela nyingi ambazo zinaingia kwenye mashirika. Kwa hiyo kwa upande wa mafanikio yapo maeneo mengi tu tunapenda kuona utaalamu, tunapenda kuona wataalamu. Kwa hiyo kwenye vikao kama hivi ni sehemu yetu ambayo tunaenda kujadili. Lakini la mwisho kabisa huwa tunapenda kuona mapendekezo. Sasa serikali pamoja na mashirika tunatoka na mapendekezo gani? NGOs wanaweza wakatoka na mapendekezo yao. Kwa mfano kama sasa hivi kuna changamoto moja huwa mashirika huwa wanalalamikia sana. Mfano kuihusisha bajeti ya halmashauri ioane pamoja na bajeti ya mashirika. Yaani huwa wanapenda kujua kwa mfano kama halmashauri bajeti yenu ni kiasi hichi kwa mwaka na mnaenda kutekeleza kwenye eneo hili na hili na hili. Sasa na wao mashirika nao huwa wanatumia bajeti hiyo hiyo ili kwenda kuangalia zile sehemu zenye mapungufu ili nao waende kuchangia. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo kweli kunahitaji ushirikiano wa karibu sana kati ya serikali pamoja na mashirika. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwamba idara ya maendeleo ya jamii yenyewe inawajibika katika kuhakikisha kwamba inasimamia mashirika. Kwa hiyo niombe hata idara zingine, elimu, afya, kilimo, mazingira na kadhalika, wanapoona mashirika yapo kwenye wilaya zao, basi wasisite kushirikiana na idara ya maendeleo ya jamii, sababu idara ya maendeleo ya jamii wenyewe ndio wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanasimamia ile sera, sheria pamoja na miongozo kuhusiana na mashirika ili yaweze kutoa huduma nzuri kwenye jamii.